Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Leo bwana ni siku ama naweza nikasema ni wiki ambayo imeanza kupitia International Facilitation Week ambapo Tamasha wanafanya Facilitation Week kupitia uongozi wao, na hapa nilipo nipo na Bwana Churchill. Bwana Churchill, kwanza habari?
Safi kabisa.
Tuangalie kwanza malengo makubwa ya International Facilitation Week yamelenga nini kwanza?
Malengo makubwa ya International Facilitation Week yamelenga kwenye kile ambacho tunasema ni kauli mbiu ya International Association of Facilitators ambayo ni promoting the power of facilitation worldwide, kuhakikisha kwamba ile nguvu ya uwezeshaji au mbinu za uwezeshaji inaweza kukuzwa na kueleweka sehemu mbalimbali duniani, lakini inaweza ikatumika kwenye michakato mbalimbali ya maendeleo.
Okay. Ni njia gani mnatumia mkiwa kama wadau wa facilitation?
Njia ambayo tunatumia kama wadau wa facilitation, tukiwemo sisi Tamasha ambao ni chapter ya International Association of Facilitators hapa Tanzania, tunatumia facilitation kama njia ambayo inawaleta wanajamii pamoja katika maana ya kuwaweka kutafakari, katika maana ya kuweka kuchambua wao wenyewe, lakini kilicho kikuu ni kuweza kushiriki kwenye huo mchakato, lakini mwisho wa siku waweze kufikia mwafaka, waweze kufikia utatuzi wa changamoto mbalimbali au hali mbalimbali za maisha wanazokutana nazo. Yeah, tumeweka hii kama forum ambayo ni wazi ya bure kwa watu wote ambao wanahitaji kujifunza mbinu za uwezeshaji, lakini kuweza kutafakari kwa pamoja. Kwa hiyo tumefanya matangazo kupitia kwenye social medias kama njia ambayo tunadhani ni rahisi zaidi. Kwa yeyote ambaye anahitaji kushiriki anaweza akajaza form akashiriki, akaamua ashiriki lini, kwa sababu tunaanza leo Jumatatu, tuna session kesho Jumanne, tuna session vile vile Ijumaa pamoja na Jumamosi. Kwa hiyo ni bure kwa mtu yeyote mwenye nafasi kwa wiki hii.
Okay. Mtu sasa anahitaji kufika hapa, taratibu zipoje na location ipoje kwa ajili ya kufika labda?
Yeah, kwa mfano kama akijaza ile fomu au akiwasiliana na sisi kwa namba za simu kwa mfano, tunamweka kwenye orodha ya kuja, lakini tupo Sinza, Sinza C, mtaa wa Kilanza, mtaa wa pili kutoka kwenye chuo cha sheria. Na kwa watu ambao wanatokea Palestina ni rahisi tu, anateremka Palestina, anaweza kuja moja kwa moja mpaka Grace School ilipo, akiulizia mtaa wa Kilanza, wakiulizia Tamasha, anaweza akaja hapa moja kwa moja.
Okay. Tumalizie sasa neno lolote kwa vijana wadau kupitia hii wiki ya Facilitation Week.
Tungependa watu wengi, vijana pamoja na watu wengine ambao wanapenda facilitation waweze kuitumia wiki hii kwa ajili ya kujifunza, kuweza kutafakari, lakini zaidi kuweza kuangalia namna gani ambavyo facilitation inaweza ikatumika kama njia ya kurahisisha swala zima la maendeleo, lakini namna ya kuwaleta wananchi pamoja ili waweze kushiriki kwenye process zao.
Tunafurahi sana, mwitikio umekuwa mkubwa sana wa vijana kujifunza kuhusu facilitation, mbinu za uwezeshaji na jinsi gani ambavyo wanaweza kuwawezesha vijana wenzao au makundi fulani kwenye jamii wanapotokea. Tunategemea mwitikio utakuwa mwingi zaidi, vijana wengi watakuja kwa sababu tunafanya sessions bure kabisa. Yeah. Changamoto ni kwamba vijana wengi huwa hawapendi kujifunza. Kwa hiyo tunajaribu kuibadilisha hiyo. Kama unavyoona sisi ni taasisi ya maendeleo shirikishi kwa vijana, tunafanya kazi zaidi na vijana, tunajaribu kuwabadilisha vijana fikra, na mimi kama mratibu wa mafunzo na uwezeshaji wa shirika letu na kila siku najitahidi kubuni mbinu mpya za kuwashika vijana, kuwafanya wapende kujifunza, kujisomea na kujifunza mambo mapya kila siku. Serikali na wadau wengine, nawashukuru kwanza serikali inatukumbuka sisi vijana, na napenda nitoe rai kwamba vijana ni taifa la sasa, waendelee kutukumbuka na mashirika mengine yaendelee kutusaidia sisi kama vijana kwenye changamoto zetu mbalimbali, kwa sababu kama wito wetu unavyosema, daima vijana, sisi tunaamini vijana ni youthless is useless.
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana na vikubwa sana. Kwa mfano, nilikuwa sijui tofauti kati ya kuhamasisha na kuwezesha, na leo nimeweza kujifunza. Mwalimu wetu Churchill ni mwalimu mzuri sana na mbinu mbalimbali. Nilikuwa ninajua baadhi ya mbinu, lakini leo nimejifunza mbinu nyingi zaidi za uwezeshaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ninaona itanisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku na harakati.
Okay.
Kwa kweli nimefaidika sana kwa sababu mimi ni afisa ustawi. Mara nyingi kazi ambazo tunazifanya zinahusiana na facilitation. Kwa hiyo baada ya kupata hii session ya leo, nimekumbana na vitu kama style ya namna facilitator anavyotakiwa kuwa, Nimefaidika kwa upande wangu, lakini isitoshe nimeona namna gani facilitator inakuwa ni tofauti na vitu vingine kama encourage, assistive na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu nimefarijika na naamini waliohusika pia wamefarijika sana. Kila kitu ambacho natakiwa kufanya kwa vijana ni kusaidia. Unajua? Hizi ni taasisi binafsi zinakuwa zinatumia nguvu nyingi, jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa. Lakini serikali lazima inakuwa inatumia hiyo faida ya vijana waliopata hiyo elimu kwenda kuitumia kwenye jamii. Kwa hiyo serikali tu iwe inatoa support kwa mashirika kama haya ambayo yanakuwa yanajitolea kufanya vitu vya namna hii.